Naitwa Roda Edward Kunchela, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini ni mbunge, naweza nikasema ni mbunge niliyemaliza muda wangu 2015 2020, nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi kwa tiketi ya Chadema, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Mpanda mjini. Kwa hapa nina mambo machache ambayo ninahitaji kuongea na wananchi, lakini pia wanachama wa mkoa wa Katavi, Kigoma pamoja na Tabora. Nikishukuru chama changu kutokana na kwa sasa tuko katika kipindi cha uchaguzi, lakini pia jina langu nimeteuliwa kama mgombea kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda. Ni nafasi nyeti sana. Ninakishukuru chama na kamati kuu kuniamini kwamba wanachama na wapiga kura wakinipa fursa, basi ninaweza nikafanya mambo makubwa zaidi ya kukilinda chama na kukijenga chama kwenye jamii inayotuzunguka. Wanachama wa Chadema, kwa nini niliweka nia au dhamira yangu ya kuomba ridhaa kwa wanachama kugombea nafasi hii ya makamu mwenyekiti? Ndugu viongozi na wanachama, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa kwa sasa zaidi ya miaka 9 sasa. Namaanisha tangu 2019 mpaka leo hii. Kuna mafanikio kadhaa yaliyonipelekea kunishawishi na baadhi ya wanachama kuona kwamba katika nafasi ya mwenyekiti nimefanya vitu vingi ambavyo vinaonekana ndani ya chama changu. Leo hii mkoa wa Katavi, chama kinakubalika, wananchi wako na ari kubwa ya kuhakikisha tunaitoa CCM madarakani, ni kutokana na juhudi za wanachama pamoja na ushirikiano wa viongozi wenzangu kwenye majimbo pamoja na wilaya. Kwa hiyo niwashukuru sana wanachama pamoja na wananchi kwa kuona namna kwamba ninatosha katika nafasi hii, na wao walinishawishi wakaona ninatosha, ninaweza kukisaidia chama katika ngazi ya kanda. Kwa hiyo yapo mafanikio machache ambayo kwa nafasi nilionayo tumeyapata tangu 2019. Chama chetu katika mkoa wa Katavi tulikuwa hatuna ofisi, na wanachama wanakumbuka tulikuwa tunapanga, yani tukienda kupanga kwenye ofisi za chama vurugu zikawa nyingi. Ofisi kulikuwa yani watu wanaogopa kutupangisha wakiambiwa ni Chadema. Na nakumbuka nimepokea ofisi, nimekuwa kiongozi kwenye chama hiki mkoa wa Katavi, tulikuwa hatuna ofisi ya chama na watu walikuwa wanaogopa kutupangisha. Na muda huo chama kilikuwa kimepelekwa mahakamani kwa kesi ambayo tulifunguliwa na viongozi na wabunge waliopita. Kulikuwa na migogoro huko nyuma, sitaiongelea sana, lakini ile migogoro ilipelekea chama chetu kupelekwa mahakamani kwa sababu watu waliokuwa wanasimamia au viongozi baadhi walishindwa kusimamia masuala ya ulipaji wa kodi za ofisi na mambo mengine, lakini hao viongozi kwa sasa hawapo kwa sababu walikuwa ni sehemu ya migogoro. Lakini mimi baada ya kuona hivyo nikaona chama changu hakiwezi kupelekwa mahakamani. Nikaamua kuchukua juhudi na hatua za haraka kuhakikisha tunapata ofisi. Kwa hiyo nikatoa ofisi ya chama ambayo ni ofisi ya mkoa pamoja na wilaya pamoja na jimbo. Wanachama wanafahamu, viongozi wanaotoka mikoa ya Kigoma na Tabora wanafahamu kwamba mkoa wa Katavi tuna ofisi ya chama, jimbo, wilaya pamoja na mkoa. Lakini sikuishia hapo kwa sababu kilio kikubwa kilikuwa ni kupata ofisi ya chama, na sote tunatambua na kusoma katiba ya chama kwamba katiba yetu ili kuonyesha kwamba ili eneo lina uhai wa chama ni pamoja na kuwa na ofisi ya chama. Umejenga, umenunua, umepanga, lazima kuwa na ofisi ya chama ili kuonyesha hii ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo pia nikanunua kiwanja kwa kukipa chama, kiwanja ambacho ni kikubwa sana, kina zaidi ya heka 1, ambacho nilinunua zaidi ya milioni 13,500,000, nilinunua 2016 na nikakabidhi chama chini ya naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Salum Mwalimu mwaka 2016, ambacho nilikabidhi kwa chama kiwanja hicho ambacho kiko katika kata ya Ilembo, jimbo la Mpanda mjini, mkoa wa Katavi, chenye Kina, yani naweza nikakitambulisha kwamba ni chenye usajili ni block number 221F. Kwa hiyo nilikabidhi chama. Kwa hiyo nashukuru chama changu na Mungu pia kuniwezesha kutimiza ahadi ambazo niliona ni tatizo na changamoto katika mkoa wa Katavi. Lakini yako mambo mbalimbali katika mkoa wangu wa Katavi ni mafanikio ambayo nayaona ni mambo mema kabisa ambayo ninahitaji kushare, kusambaza ile nguvu yangu ya ujenzi na kukipenda chama katika mikoa mingine. Lakini mpaka sasa tunavyoongea hakuna mwanachama wa Chadema mkoa wa Katavi anachangishwa fedha ya kodi la pango. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi nzuri ya mkoa wa Katavi yenye umiliki halali kabisa. Lakini pia wanachama na wananchi wanaelewa, watu wa mkoa wa Katavi, program zote za kichama zinazotoka taifa zimekuwa zinakamilika kwa wakati chini ya uongozi wangu. Kwa hiyo hakuna program ya Chadema Digital. Maandamano juzi wanachama wameona, watu wa mkoa wa Katavi, Kigoma. Katika kanda yetu mkoa wa Katavi tulifanya maandamano kwa kushirikiana na viongozi wenzangu. Hilo tunashukuru sana chama kwa kutupa maelekezo na tukayatekeleza. Lakini program mbalimbali, usajili wa chama, organization za kampeni ya mgombea urais, mnakumbuka 2020 Tundu Lissu alipofika pale, viongozi wangu wa kitaifa akiwepo Salum Mwalimu na viongozi wote wa ngazi mbalimbali waliofika, tuliorganize vizuri kama majukumu yanayonipasa kama mwenyekiti wa mkoa katika mwaka 2020. Lakini chaguzi mbalimbali za serikali za mitaa, mimi nimefanya ziara kwenye mkoa wangu wa Katavi wote, katika kata zote 58, lakini pia nimefanya kazi katika mikoa mingine nimezunguka, tulifanya mikutano mingi, tulishakwenda kufanya kazi Igunga, tulikwenda Urambo, Manonga nikiwa mbunge, lakini pia Kigoma. Kwa hiyo chama changu kinatambua mchango mkubwa kwenye kanda ya magharibi, kwa sababu mimi pia sio mtu wa maneno sana, ni mtu wa kazi na kazi zangu zinajulikana na wanachama wanaziona. Kwa hiyo ushiriki wangu chama changu sijawahi kukiangusha. Lakini pia tufanikiwe kuweka viongozi wa serikali za mitaa uchaguzi wa 2020, vijiji na vitongoji vyote pamoja na kata. Kwa hiyo matokeo yalikuwa hivyo, kwamba wenye viti wetu walikatwa na nini, hayo sitasema sana kwa sasa leo, lakini ni moja ya mafanikio pamoja na watu walikatwa, lakini tulifanikiwa kuweka wagombea, na hiyo ndio dhana ya kiongozi kuonyesha kwamba tuna viongozi, yani hatukubali kuacha nafasi inapita bila kupingwa. Yani nafasi inakuwa, yani kata au kijiji au kitongoji kinapita bila kupingwa, yani hakuna mgombea wa Chadema. Na wanachama wanakumbuka maneno ya mwenyekiti wetu mwaka jana ametamka kuwa hakuna kwa viongozi wenzangu wa sasa ambao wako field kwa sasa wahakikishe kwamba kwenye kata, vijiji na vitongoji tunapata wagombea ambao ni competent, wenye uwezo wa kushindana na CCM, lakini wawe viongozi waadilifu. Lakini yako mambo mengi ambayo nimeyafanya kwenye mkoa wangu wa Katavi kukichangia chama. Ninatambua katika sifa za kiongozi sio yani ili uwe kiongozi bora sio lazima uwe na fedha, lakini kwa michango ambayo tumekuwa tunatumia jamii kushawishi kupata fedha pamoja na mimi mwenyewe kujitoa katika mambo mbalimbali ya chama changu, nimekuwa natumia nguvu kubwa kupata pesa ili kusukuma program za chama, na ushawishi tunao, watu tunao ambao wanakiamini chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini nina mambo machache ambayo nitaka nitoe kama mwongozo. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ni nafasi nyeti katika kanda, lakini pia kwa majukumu sasa ya makamu mwenyekiti wa kanda ana majukumu yasiyopungua manne. Jambo la kwanza, sote tunatambua nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ni nafasi nyeti ndani ya chama chetu. Makamu mwenyekiti unaongelea nidhamu ya kanda, yani general tunaweza tukasema makamu mwenyekiti ni mtu ambaye anasimamia masuala ya kinidhamu kwenye kanda pamoja na ujenzi wa chama na mambo mengine, lakini anasimamia nidhamu, ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu kwenye kanda ya magharibi. Kwa hiyo pamoja na jukumu hilo bado jukumu jingine ni kumsaidia mwenyekiti majukumu yake anapokuwa yupo au hayupo, Kutokana na mawasiliano ya kiuongozi na majukumu mengine kama yapo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu sasa nikajipima, nikaona katika miaka yote nimefanya kazi ndani ya Chadema katika nchi hii nikiwa mbunge, nimejitahidi kwa zaidi ya 100% angalau kuondoa mapungufu yangu yasiende kwenye jamii ambayo ndio tunaitegemea ituunge mkono. Kwa hiyo nimetembea na dhana falsafa yangu ambayo inakwenda katika jina hili, ninaipa jina la 5U, kwa maana ili uwe kiongozi bora lazima uwe mwadilifu. Mafanikio ambayo nimeyapata nikiwa ndani ya uongozi, nikiwa kiongozi ndani ya Chadema, ambapo nimesema hapa awali, chama changu kilipelekwa mahakamani kwa kupelekwa na viongozi ambao sasa hivi walishahama. Kwa hiyo nikaona chama changu hakiwezi kuaibika kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nikajitolea ofisi ambayo ninailipia tangu 2015 mpaka leo hii. Hakuna mwanachama yote mkoa wa Katavi anachangishwa ofisi ya pango, kwa maana ya mkoa, wilaya pamoja na jimbo la Mpanda mjini, lakini pia na majimbo mengine pia tuna ofisi za chama. Kwa hiyo nikaona hiyo haitoshi, nikaamua kununua kiwanja. Nikaamua kununua kiwanja chenye thamani zaidi ya milioni 13,500,000 ambacho kiko jimbo la Mpanda mjini. Nilikabidhi kwenye chama chini ya naibu katibu mkuu Mheshimiwa Salum Mwalimu 2016. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio ambayo ninaona chama chetu kimeyapata kupitia katika kipindi ambacho mimi nimekuwa kiongozi katika mkoa wa Katavi. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama ni nafasi nyeti katika ngazi za kichama. Ukisoma kwenye katiba yetu, mwenyekiti ana majukumu yasiyopungua manne. Kumwakilisha mwenyekiti anapokuwa hayupo, lakini pia katika ngazi nyingine za kiserikali, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Kwa hiyo kwa maana ya dhana nzima ya nafasi ya makamu mwenyekiti ni mtu ambaye anatakiwa awe kiongozi mwadilifu ambaye atatenda haki, atasimamia katiba. Na niseme tu katika mafanikio pia niliyoyapata tangu 2015 nimekuwa kiongozi kwenye mkoa wangu katika nafasi mbalimbali mpaka leo, kumekuwa hakuna migogoro ambayo imesababishwa na nafasi yangu ya mkoa. Kuna changamoto mbalimbali ndogo ndogo kwenye majimbo na kwenye kata huko, lakini ile migogoro ambayo inaweza ikaanza kusumbua viongozi kutoka makao makuu kuja kule, hilo hapana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sifa ambayo naweza nikajivunia kwamba nafasi hii nitaitendea haki, kwa sababu mimi sio mtu wa migogoro, na uhalisia umeonekana kwamba katika kipindi chote cha uongozi sijawa na migogoro ambayo imeathiri chama changu katika mkoa wa Katavi. Nafasi ya makamu mwenyekiti nitatembea na falsafa ya vitu vitano ambavyo nimevisema hapa awali. Kiongozi anatakiwa awe na taswira ya uadilifu katika jamii inayomzunguka. Yaani kiongozi hauwezi kuwa wewe unaongoza watu kuleta migogoro, kuiharibu jamii, watu wananungunika kupitia wewe, unakuwa sio suluhisho katika eneo lako, katika ngazi zote, kijiji, kitongoji na katika maeneo yote ambayo tuna viongozi. Dhana ya kiongozi anapaswa kuaminiwa, anapaswa kuwa mtu wa haki, anapaswa kufuata katiba inayomuongoza, lakini pia anapaswa kuwa mwaminifu ili watu waendelee kumwamini, kwa sababu amepewa fursa ya kuwatumikia watu, anatakiwa awatumikie kwa kadri namna ambavyo Mungu anamuongoza. Kwa hiyo nimejipima katika dhana hizo 5U ambazo nimezisema nitatembea nazo, ambayo ya kwanza nimeieleza hapa kwamba nitatembea na falsafa yangu ya kwanza ni uwezeshwaji. Uwezeshwaji ambao nimeuongelea hapa kwamba mafanikio na namna ambavyo nimekiwezesha chama kuwa na viwanja, kupata ofisi, lakini kuwekeza katika program za kichama, kukitetea chama, kuorganize vitu mbalimbali vya kichama katika mkoa wangu wa Katavi haijawahi kufeli.
Lakini usajili ndani ya chama changu, nimenunua printer na kukabidhi kwenye chama kwa ajili ya kuprint usajili wa wanachama, kwa sababu tunajua utajiri wa chama chetu, ili tujue kwamba hiki chama kiko hai lazima kiwe na wanachama. Kwa hiyo nilifadhili program kabla ya wale wa majoki walioteuliwa na chama chetu kuja kusajili wanachama. Walifika, tuliwapokea, tukawekeza, tukashirikiana na viongozi kupata pesa na namna ya kuweza kuwahudumia katika kipindi chote na kusimamia chaguzi zote ambazo tulizifanya katika kipindi chote ambacho walikuwa katika mkoa wa Katavi. Hiyo ni engo ya uwezeshaji. Lakini kuna 5U ya pili ambayo ni uadilifu. Nimeisema mara kadhaa nilipokuwa bungeni, nimeisema na hata katika ziara zangu nimeisema katika maeneo mbalimbali. Sote tunatambua uadilifu wa kiongozi. Leo tuko hapa kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa sio waadilifu. Tunawapa fursa ya kututumikia, lakini wamekuwa wanatuumiza. Kwa hiyo viongozi na wanachama wa mkoa wa Katavi wanatambua uadilifu wangu na namna ambavyo nimekuwa ninalinda rasilimali za Watanzania, kuwasemea na kuwatetea bila woga. Na muda mwingine nimekuwa nafunguliwa mpaka kesi zisizokuwa na kichwa wala miguu. Lakini sio kwamba kwa sababu mimi ni mwadilifu nimeiba mali za watu, nimefanya nini, nimepora ardhi ya watu, hapana. Ila ni kwa sababu niliamua kusimama na falsafa ya Chadema, kutetea umma ambayo ndio nguvu ya Mungu, na hilo nimelifanya. Wananchi walinipima nikiwa bungeni na nje ya bunge pia nimekuwa sauti ya wanyonge katika mkoa wa Katavi. Ninatambua kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko katika mikoa yetu hii mitatu. Mkoa wa Katavi, Tabora pamoja na Kigoma. Ninatambua jamii yetu kwa asilimia zaidi ya 85 wananchi wetu wa kanda ya magharibi wengi ni wakulima ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo, lakini mazao ya biashara, chakula na shughuli nyingine za kiuchumi. Lakini nikiwa bungeni na hata nikiwa mwenyekiti wa mkoa nimeyasemea haya mambo kwa nguvu kubwa. Ninatambua namna ambavyo wananchi wanalia na kuumizwa katika majimbo yetu. Tunahitaji kiongozi wa aina yangu ambaye ndio mimi sasa nitasimama kutetea, kwa sababu nilishaanza kuyakemea haya mambo, wananchi kuumizwa, kuporwa ardhi. Migogoro mikubwa katika kanda yetu ya magharibi imekuwa inasababishwa na Chama cha Mapinduzi na baadhi ya watu ambao wako tayari kunyonya na kuchukua ardhi ya wananchi wanyonge ili wajilimikishe wao. Hii nchi ni ya kila mtu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimeyasimamia haya na nitaendelea kuyasimamia. Mkoa wa Katavi tuna migogoro mingi ambayo mpaka leo imeshindikana. Ukienda jimbo la Tanganyika kule kata ya Sibwesa, kijiji cha Kabage, kuna wananchi walichomewa nyumba. Wengine wanaishi kwenye matenti kule, wanaishi maporini huko, hawana huduma za kijamii, hawana hospitali, watu wanakufa, hakuna dawa, barabara ni mbovu, especially kipindi hiki cha mvua. Lakini pia ukienda Kaliua, Tabora, kuna migogoro wilaya ya Kaliua ambayo ni migogoro ya ardhi imesababisha maumivu kwa wananchi. Watu wanapigwa, wanachomewa nyumba, wanaishi kama wakimbizi ikiwa wako kwenye nchi yao. Endelea kuwa upande wa wahalifu, manake wanawatengenezea mazingira Watanzania au waathirika wachukue hatua juu ya wale wanaoona wanapora miliki zao. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kuhakikisha wanatatua hii migogoro na kuwapa, kwa sababu sasa hivi kuna ongezeko kubwa la wananchi. Yani Watanzania wengi sasa hivi tunazaliana sana. Kwa hiyo ongezeko kubwa hata katika mkoa wangu wa Katavi tuna ongezeko la wageni wengi. Kwa hiyo pia ardhi. Dhana ya uadilifu ni pamoja na kutatua matatizo ya wananchi katika maeneo yao. Nimefanya ziara katika kanda yetu ya magharibi katika maeneo mengi. Kwa hiyo hizi changamoto ninazozisema nimezikuta huko. Nilikuwa kwenye kamati ya wafugaji, nimezunguka, nimeona mambo mengi yanafanyika huko ambayo yanawaumiza sana Watanzania. Hili jambo la kutishwa wananchi nimeshalisema sana. Na haya yapo yanafanyika katika kanda yetu ya magharibi katika maeneo yote. Lakini kwa kesi study hii ya hii kata ya Kakese ambayo nimeisema, tunaitaka serikali itoe majibu.
Na hili jambo nililisema hata juzi kwenye mkutano wa hadhara alipokuja naibu katibu mkuu, lakini nimekuwa nikilisema hata katika mikutano ya hadhara. Chadema tunapinga matumizi mabaya ya nguvu ya dola kuhifadhi watu ambao sio waadilifu. Tunawapa fursa ya kututumikia, lakini wamekuwa wanaleta shida kwenye jamii, wanasababisha watu wanashindwa kufanya kazi, watu wanashindwa kuwa huru kinyume na katiba kabisa, na hawa watu wapo mtaani wanadunda. Tunaitaka serikali ichukue hatua katika mambo hayo ambayo nimeyasema. Tunasema sasa hivi kuna amani. Amani haiwezi kupatikana kama watu wanalia, wana maumivu, na serikali isiyokuwa na watu waadilifu bado inaendelea kuumiza watu, haiteki initiative ya kuweza kutatua matatizo yanayowakabili, hasa hususani watu wa kanda ya magharibi ambao ardhi wao kwao ndio kipaumbele. Mtu maskini na mnyonge ukimnyang'anya ardhi, maana unataka aishi katika mazingira gani? Kwa hiyo dhana ya uadilifu iko hapo. Tunataka madisi wakuu wa mikoa wanaoshiriki hii migogoro kuchukua hatua, aidha kujiuzuru, lakini mamlaka husika, usalama wa taifa, polisi kuweza kuhakikisha wanachukuliwa hatua, kwa sababu maumivu ni makubwa. Lakini pia tunatoa tahadhari pia mambo haya yasije yakachochea wananchi kuchukua hatua mkononi, hali itakuwa ni mbaya sana katika kanda yetu ya magharibi. Lakini pia kuna dhana ya uwajibikaji. Dhana ya uwajibikaji kama viongozi, na mimi nimejipanga, wananchi wamenipima katika falsafa yangu nitakayotembea nayo. Nimesema hapa ni uwezeshwaji, uadilifu ambao nimeiongelea hapa, dhana ya viongozi kuwa waadilifu, lakini uwajibikaji wanachama na watu wa mkoa wa Katavi pamoja na wananchi wa jimbo la Mpanda mjini ambalo niligombea 2020 nikashinda kwa ushindi mkubwa ambao chama changu kinajua, pamoja na wanachama kanda magharibi wanafahamu, nikaporwa ubunge wangu. Lakini namna ambavyo nimekuwa nawajibika kufanya ziara mbalimbali, kushiriki program za chama, maandamano, program za kichama, nimekuwa nawajibika kwa wivu mkubwa, kwa sababu ninaamini Chadema inahitaji watu wachapakazi, waadilifu, watu ambao wanaweza kukisaidia chama na kutenda haki, na hiyo haki sio katika maneno bali ionekane katika vitendo. Kwa hiyo nimewajibika katika kipindi chote katika nafasi hii kwa weledi mkubwa. Wananchi wamenipima, ndio maana wakaniamini na kunipa kura nyingi za ushindi 2020, kwa sababu waliamini mimi ni mwajibikaji. Lakini kuna dhana ya ushirikishwaji. Nimeongelea hapa, kuna migogoro mingi kwenye kanda yetu ya magharibi, na hii inasababishwa na wananchi au kuto kushirikishwa. Hiki ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiongea na wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, bodaboda, kina mama ntilie, kazi mbalimbali, manesi wengi, sheria hizi tulikuwa zinatungwa tu na bunge letu bila ushirikishwaji. Ni watu wachache wanakaa, hawaweki uhalisia wa maisha ya Watanzania. Ushirikishwaji ni jambo la msingi, na hapa nataka niongelee kidogo katika ngazi yangu ya makamu mwenyekiti. Nitakuwa mtu ambaye ninashirikisha wananchi ili kuondoa migogoro, kufanya ziara za mara kwa mara, kutatua kero mbalimbali katika majimbo, katika wilaya, ili kuhakikisha tunatatua changamoto huko. Sio lazima umlete mtu kwenye kamati ya maadili kwa sababu wewe ni makamu mwenyekiti wa kanda, basi wewe jambo lote likitokea ni kwenye, kuna vitu vingine ambavyo mnavimaliza huko, mnafuata katiba, mnasuluhisha kutoka upande mmoja na upande mwingine, mnazisuluhisha hizo kesi. Mawasiliano nadhani ni vitu ambavyo vya msingi nitavisimamia na kuhakikisha kama ambavyo mkoa wangu wa Katavi kwa kipindi chote ambacho nimekuwa mwenyekiti kumekuwa hakuna migogoro katika majimbo na wilaya zangu. Nitahakikisha katika kanda ya magharibi pia kunakuwa hakuna migogoro, kwa sababu kutakuwa na ziara za mara kwa mara, usuluhishi, kuwa na ushirikishwaji, ili kila mwanachama na kiongozi aone ni sehemu ya mafanikio ya ujenzi wa chama na ukombozi katika kanda yake. Lakini kuna yu ya mwisho ni ya ushindi. Tunahitaji kushinda katika kanda yetu ya magharibi. Nimeeleza hapo mwanzo kwamba katika kipindi chote nimekuwa mwenyekiti wa Chadema. Kwanza nilihakikisha tunapata wagombea sahihi katika majimbo yote Tulipata wagombea wa majimbo, wagombea katika kata zote, tulipata wagombea katika vijiji na vitongoji vyote. Kata 58 katika mkoa wangu wa Katavi tulipata wagombea. Hili ni moja ya jukumu la kiongozi wa chama kwenye eneo lako. Kwa hiyo hii ni moja ya mafanikio pia, lakini katika falsafa yangu nitatembea nayo, lakini pia nitaendelea kuhamasisha viongozi wangu wa ngazi za katika mikoa, katika wilaya pamoja na majimbo waweze kuweka wagombea kama ambavyo chama chetu kimetutaka. Kwa sababu mimi nilishaonyesha njia ya kuhakikisha tumepata wagombea na wagombea wazuri ambao wanakubalika kwenye jamii. So unamweka mgombea tu, mgombea mwenyewe ana makesi ya watu wanalalamikiwa huko, kesi mbalimbali, mtu ni mwizi, ana haiba mbaya kwenye jamii, hashiriki shughuli za kijamii, lakini wanapola maeneo ya watu, mashamba, mbuga za watu, watu wanaiba maeneo ya watu, afu leo unakuja kusimama unasema unatetea wananchi. Wananchi gani unaowatetea ikiwa wewe mwenyewe ni sehemu ya tatizo la kuwaumiza watu? Mungu hawezi kuruhusu ufanikiwe kwenye eneo ambalo lina maumivu na damu za watu zinakulilia. Kwa hiyo niombe viongozi wenzangu, nitasimamia katiba ya chama, lakini nitatenda haki kwa sababu chama chetu kinaamini katika haki, lakini pia tukijenge chama chetu kwa wivu mkubwa, kukisemea chama bila kuogopa mtu yoyote, kwa sababu Chadema ndio chama pekee kilichobaki Tanzania kinaaminiwa na Watanzania kuwasemea, na hatimaye tupate ushindi, tupate vijiji na vitongoji, pamoja na uchaguzi mkuu mwakani tupate viongozi wagombea ambao watapeperusha bendera ya Chadema, watashinda, watailinda Tanzania, watalinda rasilimali za Watanzania. Baada ya kusema hayo sasa, haya ni machache, mengine tutakutana huko kwenye kampeni za mtu kwa mtu, lakini niwaombe sana, nina uwezo, nimejipima, mmenipima, mmeona. Kwa hiyo ninaomba ridhaa yenu kwenu watu wa kanda ya magharibi kwamba uwezo wangu mmeniona mimi ni mwajibikaji, lakini pia ni mtu mvumilivu, lakini mtu ninakipenda chama. Kwa hiyo tunahitaji kupinga rushwa ili tupate viongozi wazuri ambao watakilinda chama chetu, ambao hawatatuuza katika ngazi zote. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana, naomba kura zenu, ninaomba kura zenu ili tuweze kujenga kanda ya magharibi na mikoa yote mitatu kwa maana ya Tabora, Kigoma na Katavi iwe ngome ya upinzani kama ambavyo kanda nyingine zinafanya vizuri zaidi. Ninatambua kanda yetu ya magharibi inahitaji watu ambao watasimama na kutetea chama chetu kwa uwazi, kwa nguvu kubwa, ili kuhakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi inatoka madarakani na tunashika nchi, tunashinda majimbo, vijiji na vitongoji ili tuweze kulinda rasilimali za Watanzania. Lakini natambua kuna changamoto ya umeme katika kanda yetu kote. Umeme ni shida, yaani umeme unakatika, wafanyabiashara wanafilisika, biashara watu wanaharibu mali zao, mashirika yetu hayatoi taarifa kwamba hakuna umeme. Haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyasimamia na kuyasemea wazi kama wawakilishi wa wananchi katika maeneo yetu. Lakini kuna changamoto ya barabara. Hili jambo nimelisema sana nikiwa mbunge, nimelipigia kelele sana. Mpaka hivi tunavyoongea, mkoa wa Kigoma hauna muunganiko wa barabara ya lami. Ukitoka Mpanda mkoa wa Katavi kwenda mpaka Uvinza ni barabara ya vumbi, na ile barabara ni mbaya sana. Wiki mbili zilizopita huko watu wamelala barabarani karibuni wiki nzima. Watu wanakaa pale, madaraja yanakatika, watu wanafilisika kwa sababu barabara hizi zinasafirisha wafanyabiashara, watu wanasafirisha mazao. Sasa mtu ambaye ni mfanyabiashara analala njiani siku tatu nne kwa sababu daraja limekatika. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyasimamia kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi lazima tuyaweke wazi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa hata kujenga barabara ikiwa wanapeleka pesa kwenye mambo yasiyo na msingi, ununuzi wa magari huko ya madc pamoja na wakurugenzi, na huku Watanzania ambao waliwaamini wanateseka kwa kukosa barabara ambayo ni kipande kifupi sana, kilomita zaidi ya 150. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanashindwa kuweka lami. Haya ni mambo ya aibu sana, tunatakiwa kuyasema kwa wazi na kuonyesha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefeli. Kwa hiyo ujenzi wa barabara kutoka Uvinza Nguruka, kutoka Mpanda kwenda Uvinza, Hizi ni maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa. Tunaitaka serikali na wawakilishi hao waliopita bila kupingwa hawa angalau basi wahakikishe hili jambo linafanyika, kwa sababu serikali ya Chadema tunakwenda kuchukua nchi. Kwa hiyo tutajenga barabara, tutapeleka miundombinu, lakini natambua tatizo la ukosefu wa dawa kwenye hospitali zetu. Mkoa yetu yote mitatu kuna changamoto za dawa. Hatuna hospitali ambazo ni satisfied. Najua watumishi wetu wa afya wanafanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutambua juhudi za manesi na madaktari wetu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunapaswa kuzisemea wazi ili serikali ya Chama cha Mapinduzi iwajibishwe kwa kunyimwa kura uchaguzi wa serikali za mitaa kuelekea uchaguzi mkuu 2025.